Ndugu mtazamaji, kwanza nakusalimu kupitia jina la Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Godson Mlama. Mbele yako unaona niko na binti yangu hapa. Yeye atasema ni nani, lakini binti huyu amekuwa akitumikishwa kwa njia ya kichawi tangu alipokuwa mtoto mdogo kabisa wa miaka 2. Utashangaa atakachokisema yeye mwenyewe, kwa sababu yuko hapa atasema. Na ushuhuda huu utakujenga na utakufanya upige hatua nyingine, na utajua jinsi utendaji wa shetani jinsi ulivyo, lakini na nguvu za Mungu ambazo huweza kumbadilisha mtu. Ndio maana nasema zinabadilisha, kwa sababu hata mtoto huyu sasa ameweza kubadilishwa kutoka sehemu aliyokuwa ya kutumikishwa kichawi, na sasa amekuwa mtu mpya. Na ni kwa nini? Unaweza kujiuliza kwa nini tulifahamu hayo. Tulifahamu hayo, nafikiri maelezo yetu hapa yatakupelekea wewe kujua mwanzo hata mwisho. Kwa hiyo nikukaribishe ndugu yangu, ushuhuda huu uwe faida juu ya maisha yako. Binti unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rehema Musa Daudi, nimetokea Gairo ambako anaishi mama wangu.
Umetokea Gairo.
Ndio.
Na hapa upo wapi?
Hapa nipo kwa bibi yangu.
Hapa Kongwa. Ndugu mtazamaji, kama alivyojieleza kwa majina yake ni Rehema, na kwa sasa yupo katika kanisa la EAGT Kongwa kwa mtumishi wa Mungu Bishop Dennis Livingstone, ambaye ni mchungaji wa kanisa hili, kwa ushuhuda ambao uko mbele yako sasa. Binti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Naamini sasa unayo furaha tofauti na jinsi ulivyokuwa.
Ndio. Ndio.
Hata mimi nakuona sasa jinsi nilivyokuona mwanzo, na sasa naona una mabadiliko.
Ndio.
Sawa kabisa. Una miaka mingapi sasa?
13.
Una miaka 13. Na unasoma darasa la ngapi?
La saba.
Darasa la 7. Na hebu mweleze mtazamaji wetu ajue huu uchawi uliupata wapi? Yaani mpaka unajua kwamba hapa nafanya kazi ya kichawi. Ulipata wapi? Kwa nani? Hebu mweleze mtazamaji.
Mimi hapa kipindi nilipokuwa na miaka 2, bibi yangu ndo alinifundisha uchawi.
Ndio.
Nilikuwa naanza kuota ndoto ambazo ni mbaya, hazieleweki. Ndio mpaka siku nikaanza kutambua kuwa natumikishwa na nguvu za giza za kichawi. Ndio hiyo.
Aha. Kwa hiyo ni ulianza kuona kuwa na kupata ndoto mbaya. Kwa hiyo ulimueleza bibi yako.
Ndio.
Bibi yako ulikuwa unaishi naye.
Ndio.
Wakati huo wazazi wako wako wapi?
Walikuwa Gairo.
Walikuwepo Gairo. Okay. Kwa hiyo bibi yako akakueleza habari ya uchawi.
Ndio.
Na mkiwa katika hizo kazi za kichawi sasa, mlikuwa mnafanyaje na bibi yako? Au mlianzaje sasa? Bibi yako alianza kukufundisha namna gani kufanya huo uchawi?
Alikuwa anakuja ananichukua usiku, ananipandisha kwenye ungo, ananipeleka makaburini, tunarudi nyumbani.
Alikuwa anakuchukua kwenye ungo. Ungo ni huu ungo ambao tunatumia kutengenezea mchele hivi.
Ndio.
Huo mdogo hivyo mnakaa? Wangapi mnakaa?
Wawili tulikuwa tunakaa.
Mlikuwa mnakaa wawili. Kuna vitu alikuwa anasema labda bibi yako hata huo ungo unaanza kuondoka.
Alikuwa asemi kitu.
Mlikuwa mnaingia tu kwenye ungo, halafu ungo unafanyaje?
Unaenda.
Unaenda.
Ndio.
Unaenda wapi?
Unapaa juu.
Huko mlikuwa mkifika, mfano hayo makaburi, ulikuwa unajua kama ni makaburi ya wapi?
Sijajua.
Na mlikuwa mnaenda makaburini tu au na kwenye nyumba za watu wengine?
Kwenye nyumba za watu nazo.
Kwenye nyumba za watu. Aha. Hebu mueleze mtazamaji, mkifika kwenye nyumba ya mtu mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwepo tunaloga watu, yani kama
Hebu mueleze mtazamaji kwanza, kwenye nyumba mlikuwa mnaingiaje? Kwa sababu mnapoenda si wamelala usiku, wamo ndani wamefunga milango. Nyinyi mlikuwa mnaingiaje ndani?
tulikuwa tunapitia kwenye kona.
Kona ya nyumba mnafanyaje mpaka mnaingia ndani?
Tunasota hivi.
Ah, halafu mnajikuta mmeingia ndani.
Ndio.
Kwa wale wenye nyumba hawaoni.
Ndio.
Kwa hiyo mnaweza kufanya chochote kwa ajili yao, kuwatesa. Okay. Sasa kwa hiyo mkimaliza kufanya hivyo mnaondoka, mnapanda tena ungo.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwa ukifanya hiyo kwa muda wote huo.
Ndio.
Na mambo gani pia mengine ambayo mlikuwa mkifanya ya kichawi?
Ndo hayo tu.
Mnakula nyama za watu, mnawatesa watu.
Ndio. Ndio.
Aha. Na je, mlikuwa mnakutana na watu wengine katika huo uchawi au wewe na bibi yako tu?
Na watu wengine ambao mimi siwatambui, nawajua tu kwa sura, lakini siwajui wengine sio hapa, yani watu hao mimi ndo yani nawaonaga tu, lakini sijawahi kuwaona hapa Kongo.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa mkikutana tu huko kwenye maeneo yenu ndio unawaona, lakini baada ya hapo huwaoni, huwajui, yani wanakotoka huwajui, hujawahi kuona kwa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mnaenda na nguo zenu hivi hivi, mmevaa vizuri au?
Kuna nguo maalum zipo, ndio ile niloichoma.
Ndugu mtazamaji, kuna nguo ambayo alikuwa nayo baada ya kuwa ametueleza. Nitakueleza jinsi tulivyompata, lakini kuna nguo ambayo alikuwa nayo ambayo alituletea kwamba akivaa ndio wanaweza sasa kuendelea na hayo mambo yao ya giza. Kwa kuna mavazi maalum ambao walikuwa wakivaa. Aha. Sasa hebu mweleze mtazamaji, kuna muda wewe umetoka kwa bibi yako na ukatoka kwa bibi yako ukaja huku Kongwa, kwa bibi yako Gairo, ukaja huku Kongwa, na hapa huko kwa nani?
Hapa nipo nako kwa bibi yangu.
Kwa bibi yako. Bibi yako mzaa upande gani, wa baba wa mama?
Yaani mimi hapa bibi yangu mzaa wa mama ana kaka yake ndio mume wake na bibi yangu huyo.
Sawa. Huyu bibi yako yeye ameokoka.
Ndio.
Bibi yako hapa ameokoka, ndio unaishi naye sasa. Okay. Sasa hebu nieleze maisha ya hapa kwa bibi yako baada ya kuwa wewe umefika, hayo mambo ya kichawi yaliendaje? Unafika sehemu ya watu waliookoka, kuna nguvu za Mungu na wewe unatumia nguvu za giza. Ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unaendelea tu kufanya nguvu za giza?
Hapana. Nilikuwa naona moto mkali sana.
Ulikuwa unaona moto mkali sana.
Ndio.
Bibi yako alikuwa haji?
Alikuwa anakuja.
Na akija inakuwaje?
Alikuwa anakuja kwa njia ya nyoka, saa nyingine mtu, saa nyingine anakuja yani chini hana miguu, yani anakuja hivyo hivyo.
Usiku au mchana au saa ngapi?
Usiku.
Anakuja usiku, wengine wakiwa wamelala. Anakuja kwa njia ya nyoka
Mtu.
au mtu. Akija anakuchukua tena, mnafanya mnaondoka, au ilikuwa inashindikana?
Pale kuna moto, kulikuwa kuna moto.
Kulikuwa kuna moto. Ndugu mtazamaji, binti anasema hapa kwa bibi yake, baada ya kuja hapa, kwa sababu bibi yake ameokoka, yule bibi yake aliyemfundisha uchawi akija Kunakuwa na moto unawaka, kwa hiyo wanashindwa kufanya yale ambayo walikuwa wakiyafanya awali. Okay, sasa hebu tueleze hapa kwa bibi yako umeishi vipi sasa wewe kama wewe, maana kwa bibi yako pale pia kuna watoto hapa kuna watoto Hapa kuna watoto.
Hapana. Ah, wapo eh.
Aha. Ulikuwa unaishi nao vipi? Na hawajawahi kukugundua hapo nyumbani kwamba wewe ni mchawi? Hawajawahi kukugundua?
Ndio.
Umekaa nao kwa muda gani?
Tangu mwezi wa 9 2022.
Mwezi wa 9 mwaka jana mpaka leo. Sawa. Hebu sasa mweleze mtazamaji, imekuwaje mpaka wewe kufahamika kwamba wewe unatumiwa na nguvu za giza au unatumikishwa na nguvu za giza? Imekuwaje?
Yaani nilikuwa siishi vizuri na watoto wa bibi pale, nilikuwa kila siku nagombana nao, hawaishi vizuri na mimi. Nilikuwa sina furaha, mwenzangu nikiwaambia kitu kidogo wananikaripia, kwa hiyo nilikuwa sina furaha.
Haukuwa unaishi vizuri. Kwa hiyo kuna namna ambayo kama kulikuwa na pingamizi au alikuwa anakugundua, hamna hata mmoja aliyekugundua, hawakukugundua.
Ndio.
Sasa mwisho ilikuwaje mpaka kujulikana kwamba sasa pale nyumbani wakakujua? Ilikuwaje?
Ilikuwa Lucy anaumwa, mdogo wangu. Lucy alikuwa anaumwa.
Lucy ambao hapo unapokaa. Ehe.
Na tulifanya hiyo kazi mimi na bibi. Ndio usiku akaja kunigundua kuwa mimi ndio nilofanya hivyo pamoja na bibi. Ndio akaja kugundua kuwa Lucy anaumwa, alikuja kugundua, yani alinigundua mimi hapo kwa ndio nimefanya hicho kitendo.
Aha. Hebu twende taratibu. Lucy alianza kuumwa. Na kuumwa kwa Lucy, kumbe kule kuumwa ni sababu ya kwenu nyinyi ndio mlifanya, wewe na bibi yako mlifanya Lucy aumwe ili iweje?
Ili wasipate maendeleo.
Ili wasipate maendeleo. Aha. Kumbe mnaweza mkafanya mtu akawa anaumwa ili pia wasiwe na maendeleo.
Ndio.
Aha. Okay. Sasa hebu tueleze, baada ya Lucy kuumwa ikawaje?
Ndio wakanileta kwa Mamputi pale nikaombewa. Mpaka tangu siku hiyo bibi alifuatilii tena.
Kwa hiyo baada ya Lucy kuumwa ukawa umegundulika. Nataka utueleze vizuri na umweleze mtazamaji, yani walikugunduaje au ilikuwaje kuwaje mpaka sasa wanakugundua? Au wewe mwenyewe ulisema au ni wao wenyewe ndio walikugundua kwamba huyu Lucy anaumwa ni kwa sababu ya huyu, au ilikuwaje? Kulitokea nini? Tueleze vizuri hapo.
Ndio hivyo hivyo Lucy alikuwa anaumwa.
Sasa walijuaje kwamba wewe unaumwa, Lucy anaumwa ni kwa sababu yako mpaka wakakupeleka kwa Mama Mputi? Au ulivyofika kwa Mama Mputi ilitokea nini? Au Mama Mputi aliona nini kwako?
Mamputi alinijua kuwa kwamba mimi tu ni mchawi, natumikishwa na nguvu za giza, ndo akaanza kunioja na kuniuliza maswali.
Aha, sasa nimepata kitu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa maelezo ya binti hapa, baada ya Lucy kuumwa, wazazi wa Lucy wakampeleka kwa Mama Mputi. Mama Mputi ni mama yetu, mama mchungaji Bishop Denis. Kwa hawa ni washirika wake. Kwa wakawa wamemleta huyu Lucy kwa sababu alikuwa anaumwa, wakawa wamemleta. Baada ya kufika sasa kwa mama mchungaji, mama mchungaji akagundua kile ambacho anachoeleza binti, kwamba mama mchungaji akagundua kwamba huyu binti hayuko vizuri, ana roho nyingine. Kwa hiyo mama Mputi ndio aliyegundua, si ndio? Okay. Sasa mama Mputi baada ya kugundua, wewe ulimwambiaje?
Nilimweleza kuwa bibi ndio alionishirikisha uchawi kuanzia utoto, kuanzia miaka 2 Mpaka sasa hivi ndio akaniombea nikawa na furaha, nikaokoka na kumpenda Yesu.
Kutokea hapo sasa ukaokoka. Hebu tueleze sasa hali ya Rusi ikawaje? Rusi si alikuwa anaumwa?
Ndio.
Ameendelea kuumwa au
Hapana, amepona kabisa.
Rusi amepona? Je, ukiwa maeneo mengine, mazingira ya mfano shuleni, hakuna kitu ambacho ulikuwa wewe unafanya au bibi yako anakuambia ufanye au kinakutokea ukiwa shuleni au mtaani?
Hapana.
Kulikuwa hamna kitu chochote shuleni?
Ndio.
Aha. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano umetupa mfano wa kwa Rusi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ulifanya anakuwa anaumwa. Kuna sehemu nyingine ambayo wewe ulifanya wewe kama wewe bila bibi yako, yani ulitumwa wewe peke yako,
Hapana. Nilikuwa naenda naye.
ulikuwa unaenda naye bibi yako.
Ndio.
Okay. Amen. Anakuja tena?
Hapana.
Hajawahi kuja kwa njia ya kichawi, hajawahi.
Ndio. Ndio.
Na kwa kawaida, labda kwa njia ya kawaida tu, labda labda pale nyumbani amewapigia simu au kuwauliza chochote,
Hajawahi.
na wewe hujawahi kumwambia chochote.
Ndio.
Kwa hiyo unajisikiaje sasa vile ulivyokuwa na sasa unajionaje?
Najisikia furaha, najisikia amani.
Kwa yule uliyompokea sasa Yesu amekupa amani. Na kwa hiyo hiyo kazi nyingine hiyo ya kichawi hutaifanya tena.
Ndio.
Sasa bibi akija, ikitokea amekuja bibi, inakuwaje?
Nitamkemea.
Ndugu mtazamaji, naamini umepokea sasa ushuhuda huu kwa binti huyu, na sasa ameokoka. Na kama Biblia inavyosema, mtu anapookoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanakuwa yamepita, yanakuwa mapya, kama alivyosema zamani alikuwa hana furaha wakati akitumikishwa na nguvu za giza, lakini leo anasema tangu amempokea Yesu anajisikia amani, na ndivyo hata unamuona uso wake umebadilika. Hata kweli alivyokuja hakuwa hivi, lakini sasa anaonekana hata amechangamka na uso wake umenawiri. Ndugu mpendwa, ushuhuda huu ukujenge kwenye maisha yako, uwe wa faida kwa maisha yako ya rohoni. Mungu akubariki sana.